Brother Shabani, mambo vipi?
Mambo tunashukuru Mwenyezi Mungu, mzima wa afya kabisa.
Mambo yanakwenda lakini.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatia baraka zake, ndio maana tumekutana tena leo.
Yes, bana, nimekuja hapa Mpira Pesa kwa lengo la kufahamu na wanasimba wapate kufahamu kuna vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii hasa kwa upande wa YouTube huku kuna voice note ambazo zimetoka lakini zikielekeza shutuma zikitoka kwa upande wa mtani wako kwa maana ya Young Africans kwamba tawi la Mpira Pesa mnashirikiana na JKT Tanzania kuingiza mguu katika mchezo wao. Shutuma hizi zina ukweli wowote ndani yake?
Kwanza mimi nasikia habari hizo kwako sasa hivi, lakini niseme nazipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, kwa sababu mpira ni dakika 90 na unachezwa uwanjani.
Ndio.
Ukishakuwa una mazingira ya kona kona kwenye mpira, lazima uwe na uwe unajiami kama wao. Wameshazoea viwanja vyetu vya kienyeji. Mimi naweza kusema vya kienyeji kwa sababu havina ulinzi sahihi kama jinsi unavyotakiwa. Unaweza kukuta tu raia mwenzio yupo pale analinda, lakini wao wanajitekenya wenyewe, wanajitekenya wenyewe kwa sababu mechi wanacheza Yanga na JKT. Inakuwaje Mpira Pesa anaingia hapo kati? Ina maana wao ni waoga, na uoga huu labda umekuja kwa sababu washazoea kufanya mambo yao ya kienyeji, lakini eneo ambalo wanataka kwenda kucheza mechi dhidi ya JKT ni eneo la jeshi la wananchi wa Tanzania JKT. Wameenda kutaka kufanya mambo yao ya kienyeji, wameshindwa. Kila kona amekuta MP imetulia pale, haina pressure.
Mmekuja kufanya nini?
Mmekuja kufanya nini wakati mechi kesho saa 10? Kwa hiyo baada ya hiyo wakaona watengeneze nini ili mradi kuzungumza uongo kwa watu wao, wakatengeneza vivoice ambapo wamejirekodi wenyewe kwamba vinavyozungumza kwamba sijui kuna mtu fulani na fulani wanaenda kucheza mechi yao. Shabani sichezi, mwingine hachezi, wanaocheza wachezaji wa Yanga wachezaji 11, wanaocheza na wachezaji wa JKT Tanzania 11 na wengine waliokuwa reserve. Sasa kama mtu anaamini zaidi maneno kuliko hata mpira uwanjani, mimi nimelipokea hili kwa masikitiko makubwa, kwa sababu wanarudisha mpira wetu nyuma. Ina maana wao imani yao ya kishirikina ni kubwa kuliko hata dakika 90 ambazo wachezaji wao wanacheza, na wameshindwa kupata nafasi ya kwenda kufanya mambo yao. Ndio maana wanatafuta sababu ili hata mechi kwao leo ikiwa ngumu ionekane kwamba kuna mtu fulani sisi katufanyia vitu fulani. Mimi niwaambie tu, Simba tushacheza mechi ya Samuel na tumetoka na matokeo mechi ya Samuel, na taratibu za mpira kabla siku moja mechi lazima kufanya mazoezi kwa imani zao za vibuyu ambazo wao wanazoziamini. Jana hawajaenda kufanya mazoezi, nasikia Samuel hawajaenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo unaona kabisa timu yao iko kiimani za kishirikina kuliko hata mpira. Kama wangekuwa wako katika mpira wangeenda kufanya mazoezi ya mwisho Samuel, sababu mechi wanacheza leo, lakini hawakwenda. Kwa hiyo ukichanganya hizo taarifa zao wanazotengeneza na jana hawakwenda kufanya mazoezi, na maana watu wanaonekana kabisa timu yao 99% wanaamini na shinda kwa sababu ya ushirikina, sio mpira uwanjani. Sasa mimi niwaambie tu, Simba tuna michezo 13 ya ligi bado iko mikononi kwetu. Simba tuna bendera ya nchi ambayo tumebeba nchi ya Tanzania na ukanda wa CECAFA, tukiwakilisha nchi za CECAFA na Tanzania, tukiwa tuna bendera ya nchi mgongoni kwetu kuhakikisha tunatetea jahazi. Hatuwezi kutoka nje ya mstari kwenda kumsaidia mtu mwingine wakati wenyewe tuna jukumu la nchi na bado tuna michezo 13 ya ligi ili tuweze kubeba ubingwa wa ligi Tanzania bara. Kwa hiyo sisi tunacheza mechi zetu na wao wacheze mechi zao. Mwisho wa siku hesabu zitakuja kusoma nani alotumia mechi zake vizuri, ila sio nje ya uwanja, ndani ya uwanja. Tumecheza mechi dhidi ya Fountain. Mechi tumetoka sare, tumedondosha alama 2. Hatujalaumiana, tunasema tujipange kwa mechi ya Tanzania Prison ambayo ni tarehe 11. Huo ndo mpira. Lakini naona kuna watu wanawapandikiza, kuna maneno mengi ya kutaka kututoa kwenye reli, mara wachukue jezi ya nyuma mwiko wamwandike Ladack Chasambi, mara sijui wachukue video ya mzee si ndo baba yake ameenda kuchukua kadi sijui baba yake Ladack Chasambi, mara sijui waongee maneno chungu mzima. Ila sisi tunawaambia hivi, Muda wa porojo na propaganda Simba ulishapita toka huko nyuma. Sasa hivi tunachoangalia mwalimu wetu Fadlu Davids kaandaa vipi timu yetu. Tunachoangalia management ya klabu ya Simba ikiongozwa na Murtaza Mangungu na mwenyekiti wetu wa bodi Mohamed Dewji Mo inajipanga vipi, na tunachoangalia sisi mashabiki na wanachama klabu ya Simba tunaisaidiaje hiyo klabu yetu. Kwa hiyo kama wao wana voice note ambao walitengeneza wenyewe kwa kutaka kuaminishana ujinga, wabaki na ujinga wao, wasiwaaminishe Watanzania wengine ujinga wao waliotengeneza. Lakini ukweli ni kwamba wameenda katika uwanja wa Meja Isamuhyo, walitaka kwenda kufanya judgment, wamekuta MP zimetulia kila kona, wakaona watafute sababu ya kuongopea wanachama wao, ndio wanatengeneza voice kama hivi.
Hii voice imeenda mbali sana. Miongoni mwa watu ambao wametajwa kwenye hii voice ni mwenyekiti wa klabu Murtaza Ali Mangungu, kwamba ana ushirikiano wa karibu sana na CEO wa JKT kwa maana ya Jemedari Saidi. Labda hizi si shutuma kwa kiongozi mkubwa wa klabu kutajwa kwenye tukio kama hili kwamba anatoa pesa kuelekea kwa kiongozi wa klabu nyingine ili waweze kupata matokeo ambayo yanairahisishia Simba kwa namna moja ama nyingine.
Imani zao, ndio maana nasema imani vya vitu vya ovyo. Ukiwa na klabu ya watu wa ovyo, na imani zao zitakuwa za ovyo. Wao ni klabu ya watu wa ovyo toka enzi zao. Kwa hiyo na imani zao zinaenda kwa ovyo. Mpira dakika 90 bro. Hata ufanye nini, wachezaji wako kama hawako sawa sawa, huwezi kupata matokeo. Na ndio maana unakuta Simba tuna imani ya kuleta vijana ambao wana uhakika wa kupambania timu yetu. Klabu yetu ikiongozwa na mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu waliona makosa, wakaacha wachezaji ambao hawana msaada na klabu yetu kupitia Murtaza Ali Mangungu. Wakasajili wachezaji ambao wana uwezo wa kupambania klabu yetu, ndio maana tumefikia hapa tulipo. Sasa kama wao imani yao shirikina kuliko hata hilo, acha waende kwa kuamini. Lakini kwa utashi na uweledi alokuwa nao mwenyekiti wangu Murtaza Ali Mangungu hawezi kushiriki hivyo vitu. Kwa utashi na ukubwa na uchambuzi wa msema kweli wa mpira wetu wa Tanzania kama Jemedari Saidi hawezi kufanya hivyo vitu. Ila wanasema kwa sababu wao wana vitu vya ovyo, ndio maana wanaenda kujikingia kwa Jemedari Saidi, wanaweka mgongo wao kupitia kwa Murtaza Ali Mangungu, mwenyekiti shupavu. Jemedari Saidi anazungumza vitu vilivyonyooka kwenye mpira wa Tanzania, kila mtu anajua. Na Jemedari Saidi unapozungumzia, unazungumzia ni CEO wa JKT Tanzania. Unapozungumzia JKT Tanzania ndo inacheza na nyuma mwiko leo. Kwa hiyo Jemedari Saidi kuipambania timu yake ya JKT Tanzania ni kitu cha kawaida. Lakini sio ongera Mangungu kwamba hivi aachiwe. Mangungu ana namba ngapi JKT Tanzania? Mangungu kiongozi JKT Tanzania. Kwa hiyo wao wenyewe wanatengeneza vitu vya kuwaongopea watu wao kutokana na washazoea kuwaongopea ili wawaamini. Wacheze mpira. Tumecheza na Fountain, tumetoka suluhu mechi yetu. Wanaongea wao baada ya kuongelea mechi yao ya JKT Tanzania. Wewe uone kama watu wa ajabu. Wametengeneza jezi kabisa ya nyuma mwiko. Wamemwandika Ladack Chasambi kwamba sijui ndo nani yule mtu wao mweupe yule nani? Mzungu nani?
Yupi wana mzungu Yanga?
Yule alikuwa msemaji wao nani mzungu nani?
Au yule msemaji wa
Yule alikuwa msemaji wao sasa hivi story yake wanawake tu, mara mpige busu mke wake hadharani, mara wanyonyene mate hadharani, anatoka kwenye maadili ya Tanzania ili mradi tu watu waweze kumzungumzia, lakini alishapoteaga. Nimeona kachukua jezi ya nyuma mwiko kaandika Ladack Chasambi, sijui ndo Bugatti sijui nani. Ina maana gani?